Unatazama GICC TV, tunakupa kilicho bora.
Sawa, nilikuahidi mtazamaji wa JCC TV kwamba soon nitakuwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla, wa kuitwaga Matha Baraka, mmoja kati ya waimbaji ambao wao wanafanya vyema sana kwenye hii industry ya gospel. Niko naye sasa hivi, huyu unayemtazama kwa TV yako ndo huyo huyo. Bado yani bado binti hatari sana. Sawa, Matha, habari yako?
Salama kabisa.
Naona mambo sio mabaya sana, umewaka.
Mungu ni mwema kwa kweli.
Bwana sawa, huyu ndio Matha Baraka, lakini labda unaweza ukaitaja jamani, ni yeye kweli huyu ni yeye? Matha, hebu kadogo kale kadogo, yani watu wajue huyu ndio yeye. Kadogo
Hey, tuna kale kampya kale
ako ndo kenyewe. Walikuwaga wanakucheka sijui nini, saizi wanakuchekelea. Afande Bright alikuwaga kama saizi anakukimbia, saizi anakukimbilia. Okay, kale kale.
Walikuwa wananicheka wakiniona, leo wananichekelea wakiniona. Walikuwa wananikimbia mimi wakiniona, leo wananikimbilia wakiniona. Tuserebuke, tuserebuke.
Hapo Tuserebuke. Sawa bana, walikuwaga yani wanavyomuona hivi. Yani wewe unayemtazama sasa hivi na unayemtazama Matha Baraka, inawezekana na wewe ulikuwaga mmoja kati ya akionekana tu kanako. Ila sasa hivi unatamani kama story hivi ziweze kuendelea ili uweze kumtazama kwa uzuri zaidi, uende kumuona kwa uzuri zaidi. Huyu ndio Matha Baraka, na kwa sauti yake tu umeweza kusababisha kwamba bwana Afande Bright tena yeye bwana hajakosea. Bwana Matha, hapa mimi nataka tuongelee kitu kimoja. Sasa hivi makazi ni Dar es Salaam Tanzania, lakini hii ni Mbeya, sawa? Kipi kilichokuleta Mbeya kwa sasa hivi?
Amen. Mimi nimetoka zangu Malawi, nilikuwa
Nilisahau bana. Nilisahau, sawa. Kumbe Mbeya hapa kama unapita.
Yes.
Sawa. Dar es Salaam Malawi.
Malawi tumekuwa na mkutano tumemaliza, na hivi leo nimepita tu hapa Mbeya, na bahati nzuri nimekutana na Uncle Fande.
Uncle Fande, Afande Bright tena.
Yes. Kwa hiyo nitarudi Dar kwa muda kidogo, lakini niko around kwa sababu ya Jumapili, tamasha la dada yetu Happy Kamili.
Tarehe 7 hii Oktoba, Happy Kamili atakuwa anazindua na Iwe Hivyo concert. Sawa bana, sawa, lakini Unajua Jumatatu first gate
Around, sichezi mbali. kabisa, niko hapa.
Sawa, kuna mtu anahitaji labda kama saizi akutane na Matha Baraka alafu aambiwe neno moja. Unadhani ukutana na mtu yote sasa hivi unaweza kumwambia neno gani? Yoyote, haijalishi anaimba haimbi.
Amen. Mimi nitamwambia barikiwe, kwa sababu Biblia imesema wabarikini watu. Kwa hiyo mimi atakaye kuja mbele yangu ama hata nikikutana na mtu lazima tutamwambia ubarikiwe, ubarikiwe. Midomo yetu imejaa tu kuwatabiria watu baraka. Kwa vile tu Mungu ametubariki, tuko ndani ya baraka, tunasikia kuwabariki watu.
Yeah. Sawa bana. Wewe ambao unanitazama sasa hivi, kama inakupendeza hivi, tumia fursa mwanane. Yani ukikutana tu na sister hapa, yani hivyo atakwambia tunajua ulishabarikiwa, lakini utabarikiwa mara mbili yake, sababu akishakutamkia ni unabii unakuwa unatua kichwani kwako na maoni mwako na katika familia yako kwa ujumla. Sawa, maswali mawili kwa matatu. Ipi tofauti ya kuishi Dar es Salaam na kuishi Mbeya?
Mimi kwa sababu siku zote nilikuwa naishi hapa Mbeya, lakini muda mwingi nilikuwa niko Dar. Kilichokuwa kinanipeleka Dar es Salaam ni mziki. Sikuwa nimewahi kufikiria kukaa Dar kwa sababu sio mapenzi yangu, lakini mziki umenifanya niende. Sasa zaidi tu kilichopo kule ni kwamba nilipohamia nimepata urahisi. Kwa nini? Dar es Salaam ni center. Ukitaka kwenda Kigoma, Mwanza, wapi wapi, pale ni rahisi. Lakini pia nafanya video na watu wa Dar es Salaam na duplicate CD Dar es Salaam. Yani nahitaji yes, wasambazaji wako Dar es Salaam. Kwa hiyo nikiwa Dar najikuta nina wepesi mkubwa wa kazi yangu kwa upande wangu mimi, lakini haimaanishi mtu aliyepo Kigoma yuko Mbeya hawezi kukua kimziki, kwa sababu mimi mwenyewe nimetoka hapa Dar es Salaam, amefanya kunijua wakati niko Mbeya. Kwa hiyo kimenisukuma tu kwenda kule kwa sababu ya mazingira basi na mziki.
Sawa bana, anachokuambia ni kitu kimoja tu, sio kwamba kuna kitu kikubwa sana kisababisha kaenda Dar es Salaam, lakini ni ile urahisi wa kazi. Alikuwa anaishi Mbeya Tanzania, lakini wenyewe mlikuwa mnashuhudia kabisa kwamba katika mwezi mmoja siku 30 ama siku 28 Matha Baraka anapatikana Mbeya siku mbili. Ilikuwa ina maana bora tu arudi Dar es Salaam. Sawa. Lakini kikubwa amekwambia yeye anachokiona ni urahisi wa kazi. Akiitwa Ubungo anakimbia anaenda, akiitwa hapa, akiitwa Mwanza mzee mwenyewe Mwalimu Nyerere wale hivyo sawa. Lakini turudi kipi kipya sasa hivi ambacho mtazamaji na msikilizaji wa JCCFM na JCTV sasa hivi anatazama ambacho hajakijua kutoka Matha Baraka. Matha Baraka wa yule wa tangu utoto, Na Martha Baraka wa surprise, wewe wa maua, lakini kuna Martha Baraka wa sasa hivi wa furaha. Hebu tuambie tofauti ya huu Martha Baraka wa aina tatu.
Amen. Unajua Biblia inasema Mungu anamuinua mtu utukufu kwenda utukufu. Kwa hiyo mimi wakati nikiwa na album ya Jina la Yesu ni Dawa au Tangu Utoto, Mungu alikuwa ananitumia kwa level ile. Lakini kwa neema yake tena akanipatia maono ya kutengeneza album ile inaitwa Habari Njema ambayo ilivuma kama Tumpambe Yesu Maua.
Yesu maua ya.
Tulitembea katika utukufu huo na tulimuona Mungu, na ilikuwa ni surprise kama wimbo wenyewe ulivyokuwa umesema, kwa sababu hatukuwa tumejua kama tungevuka vile tulivyovuka, tungeenda kule ambako tumeenda. Kwa hiyo ni neema ya Mungu. Sasa Martha Baraka wa sasa hivi anaitwa Furaha.
Anafurahi, hayuko furaha, amefurahi.
Yaani ukiniona tu nimekaa kifuraha furaha tu. Kwa sababu gani? Yesu amenipa furaha. Nimeeleza kwenye ule wimbo kwamba moyo wangu ulikuwa umejaa huzuni, makandamizo, unyonge, lakini tangu nimekuwa na huyu Yesu, album zangu zote mbili na sasa ya tatu, Yesu ameujaza moyo wangu furaha. Ninatumika nikiwa nina furaha, nina amani, na ndio maudhui yako kwenye hiyo nyimbo. Kwa hiyo sasa Martha Baraka yuko na furaha. Wengi wakiniona sasa hivi ni mwendo wa tuserebuke.
Sawa, mimi bwana nimeshuhudia na sasa hivi
Na Jumapili sasa watu wajiandae kuserebuka Mkapa.
Mkapa. Bana sawa, Martha Baraka anatumia hii fursa pia kukualika kwenye ile tamasha kubwa na iwe hivyo concert la kwake Malkia wa nyimbo za Injili hapa jijini Mbeya Tanzania, anaitwaga Happy Kamili, mama mchungaji, au sio bana? Anakuletea event moja kubwa sana. Kutoka katika ile ambayo mlipata pale Gilgal inakuja nyingine jamani. Sasa so yani Mbeya ni mwendo wa kaka. Mbeya kinaelekeka siku zote. Sawa, Martha Baraka amekwambia sasa hizi ni mwendo wa tuserebuke. Sasa sister, sasa hivi album vipi, inapatikana tayari? Ushamaliza kushuti ama bado unapambana?
Amen. Namshukuru Mungu sana, audio inapatikana sokoni tayari, imeachiliwa, inapatikana, na video tunamshukuru Mungu tumepambana, tumeshuti, tumebakiwa na vipisi vichache sana vya kumalizia, na nitakapomaliza na Happy Kamili hapa Jumapili, Jumatatu nitakuwa naelekea hapo kuvikamilisha vile vipande. Kwa hiyo tunatamani sana ndani ya mwezi wa 11 album yangu kwa mfumo wa kwamba imekamilika, audio na video iwe iko tayari, lakini audio iko masokoni na watu wanajipatia, lakini video mwezi wa 11 Mungu atutie nguvu iwe tayari.
Yeah, video na video ziweze kwa sokoni. Sawa, kuna mtu sasa hivi anakutazama, namba yako ya simu
Sawa, namba yangu ya simu ni Vodacom 0743
0743 50 22 57.
50 22 57.
Lakini kwa wepesi zaidi namba hiyo inapita chini ya TV yako. Hiyo ndio namba ambayo kwa sasa hivi bana Martha Baraka anapatikana kupitia hiyo namba. Yaani hapo hata ukimtext tu chukua chochote lolote mtawasiliana kwa uzuri kabisa. Lakini Martha Baraka anapatikana kupitia mitandao ya kijamii. Jamani, Facebook anapatikana, Instagram na mambo mengine mengi, WhatsApp nini, channel ya YouTube channel.
Martha Baraka, mavideo yangu yote utayakuta.
Hatari sana mpaka zile show ambazo mtakaga kuenjoy kumuona Martha Baraka yule wa mabuti na maovaloli umu anakuwemo. Sawa, lakini sisi bado hatujamaliza Martha, hatujamaliza. Binafsi wakiniambia ni judge kuanzia tangu utoto, alafu habari njema, alafu sasa hivi furaha. Naona kabisa Martha anazidi kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine zaidi. Ipi siri ya wewe kwamba kila hatua unayokwenda inakuwa bora zaidi ya ile uliotoka?
Naweza kusema ni neema ya Mungu. Unajua neema ya Mungu maana yake ni uwezeshwaji. Yaani ulikuwa kama hustahili ama unafanya tu kitu cha kawaida, lakini kupitia kile kitu unawezeshwa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Mungu, mimi nafanya kitu kwa uwezo wangu, namshirikisha Mungu, Mungu ananiwezesha. Kwa hiyo neema ya Mungu inatosha tu kwamba zile albamu zinakuwa zikitoka, zinaenda na watu wanabarikiwa nazo sana. Tulikuwa Malawi. Nilikuwa nawaza wale wa Malawi wengi hawasikii Kiswahili.
Kiswahili watakuelewaje?
Alafu pili, nina mpango wa kuitambulisha albamu yangu mpya. Kwa hiyo natakuwa tunaimba za zamani tunachanganya na mpya. Nilikuwa nahisi kama pengine hawatanielewa. Lakini wakati tumeanza kuimba zile nyimbo mpaka tunaondoka wanataka tuserebuke, tuserebuke. Kwa hiyo ina maana nini? Kwamba Mungu kila tunapotoa wimbo Mungu anaupa kibali.
Anaomba kibali.
Kwa hiyo ni neema ya Mungu, hiyo ndio siri.
Sawa. Siri yote ambayo ipo kwa Martha Baraka ni ile kumshirikisha tu Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Masanja anakuambiaga bana, yeye akishasema ndio inakuaga, na wewe ukilitaja jina lake hata ukishasemaga fire, basi kila kitu mara kinageuka kinakuwa, yani pepo linakuwa mkaa. Sawa. Vivyo hivyo basi kuhakikisha kwamba huduma ya Martha Baraka inazidi kusonga na inakuwa fantastic kila, kila siku, ni vile tu kuhakikisha kwamba anapiga goti alafu Mungu anamwambia bwana, sasa hivi umelia sana, fanya hiki. Sasa hivi bana nitakuwa ende huku, sasa hivi ende huku. That's why tunaona si wengine jamani, Martha Baraka hata kusalimiana naye hivi leo imekuwa kama ni bahati, kwa sababu Mungu akukuinua unakuwa busy. Uongo kweli?
Kweli baba, kweli.
Na watu wanaamini kwamba ukishakuwa maarufu wetu unakuwa na dharau. Sio dharau, mimi naamini.
Nini unajibizisha, lakini kiukweli huwezi kujibizisha.
We. Yeah, ni.
Inatokea automatically ubize.
Yeah.
Wakati tuko hapa na kipindi, kuna mtu alikuwa ananipigia simu anasema hata hivi ninavyoongea naona kama nakuchelesha. Nikamwambia kweli kabisa niko na Afande Bright hapa, tunachukua video, kwa hiyo ongea haraka haraka tumalize. Kwa hiyo inatokea automatically, sio dharau, sio mtu anajibizisha mwenyewe, hapana. Yeah.
Yes, okay, sawa bana. Mtazamaji na msikilizaji wa JCC, mimi bwana nisiwe na mengi zaidi, lakini kikubwa bana, tukutane tena kwa matukio mengi mazuri zaidi. Endelea kukaa hapa hapa JCC Television. Tuko Afande Bright, nipo nilikuwa na mgeni wangu Matha Baraka, lakini nyuma ya kamera director Adams Wiz. Kwa pamoja tunasema tunawapenda na siku zote tunawapa kilicho bora. Asanteni sana.